Unakuja na kitu inaitwaga mercy, rehema. Maana yake kuna mahali ulipaswa kuadhibiwa kazini, wanakusamehe. Kwa hiyo kuna mtu mwenye upako. Huyu, can you come son? Njoni wote wawili. Mimi ndio bosi wao kazini.
Ndiyo.
Haleluya.
Amen.
Huyu akakosea, akaiba hela ya kampuni. Na huyu akaiba hela ya kampuni.
Ndiyo. Ndiyo.
Wote wakaleta ofisini kwangu. Alo, hawa watu wameiba nini? Hela ya kampuni.
Hela ya kampuni.
Huyu mmoja ana upako ambao Mungu amefika kwenye ibada kama hii, upako ukaja juu yake.
Amen.
Alafu akafika kazini akafanya jambo ambalo anatakiwa kufukuzwa kazi. Wote wamefanya mambo ambayo wanatakiwa kuondolewa kazini. Wote wawili.
Ni kweli. Ni kweli.
Wote yani na makosa yao yanafanana. Alafu namwambia, alo, una bahati sana, rudi kazini. Alafu toka, uache ujinga mjinga.
Amen.
Toka, nenda kazini. Alafu anamwambia dogo, acha ujinga wewe, nenda nyumbani, tusikone kazini. Nini kimesaidia hapa? Wote wana makosa. Wote wanapaswa kuadhibiwa the same same punishment.
Amen.
Lakini mmoja amebaki, mwingine ameondolewa. Kilichombakisha ule mtu sio kwa sababu hajakosea. Kuna rehema ambayo imebebwa na upako.
Amen. Amen.
Ndio maana leo hautapokea tu upako.
Amen. Ndio.
Napokuambia ita upako, hauiti upako jina, unaita upako mamlaka, unaita upako neema, unaita upako kibali, unaita upako rehema.
Amen. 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 Amen.